Ni siku nyingine tena mwana familia Anwaary TV. Hii ni TV yako pendwa kabisa ya Anwaary TV ambayo inakupa kila ambacho kilichokuwa bora kutokea mitaa hii ya sport. Mimi nikwambie usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment kabla hatujaendelea chochote, ili kupata habari za kimichezo, burudani na habari zote ambazo zinahusiana na hapa Anwaary TV. Leo ni lipi ambalo limetukutanisha hapa? Nataka tuangazie mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi zimebaki moja moja, hususan wale ambao wanagombea nafasi ya ubingwa ambao Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba wako pale juu kuhakikisha nani atatoa ubingwa. Ikumbukwe Young Africans na JKT Tanzania ndo watakuwa na mchezo wao wa mwisho, huku wekundu wa Msimbazi watakuwa na kibarua kizito zaidi ya KMC. Licha ya KMC washashuka daraja, lakini Simba mechi hii wanaiangaziaje? Basi mimi na wewe hakikisha nakupa kila ambacho kilichokuwa bora kupitia Anwaary TV. Kwanza tuangazie misingi ambayo iliwafanya Young Africans kuchukua ubingwa msimu uliopita. Kama ulikuwa unakumbuka, msimu uliopita Young Africans walichukua ubingwa baada ya kumfunga wekundu wa Msimbazi. Maana yake ikiwa inamaanisha ili Simba apate ubingwa, kitu cha kwanza kukizingatia ni kumfunga mpinzani wake mkubwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukiangalia kwenye msimu huu mechi mbili alizocheza na Young Africans zote umeangalia wamepata draw. Maana yake bado hajaenda kuvunja ile unbeaten ya Young Africans kati ya yeye na Young Africans kwenye ligi kwenye misimu minne ambayo wamekutana yote ambayo amechukua ubingwa. Kwa sababu kwenye mpira wa miguu unasema kwamba ili uwe bingwa ama uwe mshindani lazima mshindani wako uweze kumtoa katika reli. Hii ndio maana halisi. Hata misimu yote ambayo Simba alikuwa anachukua ubingwa alikuwa anafanikiwa kumfunga Young Africans kwa sababu ndio alikuwa mpinzani mkubwa. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama mechi ya Simba dhidi ya Young Africans iliyopigwa pale Meja Isamuhyo, Simba light angeshinda, maana yake ilikuwa kuna uwezekano yeye kuchukua ubingwa, nafasi ilikuwepo. Kwa hiyo kwa sasa nini ambacho kifanyike? Kwanza Simba wanatakiwa wajue kwamba kwa sasa nguvu yao kubwa waielekeze kwenye kombe la CRDB ambalo mpinzani mkubwa ni Azam FC. Unaweza ukaona kwamba kuna uwezekano na wao wakapata kombe, lakini ligi kuu kama nilivyosema, ili uwe bingwa wa kwenye kombe la ligi kuu lazima ufunge mpinzani wako wa kwenye ligi husika. Na tukiangalia kwenye top 4 ya ligi kuu Tanzania Bara kwa misimu hivi ya karibuni ni Simba Sport Club, Young Africans, Azam na Singida Black Star. Hawa ndo wale watu ambao unaweza tukasema ni top performance ambayo wanafanya misimu kadhaa kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Hii sio kwa bahati mbaya, ni ubora wa vikosi. Tukitoka nje ya mabara ya Afrika tukienda kama Spain, England, ni kitu gani ambacho mara nyingi ligi kinafanyika ili wawe bora? Angalia, waangalie Man City, waangalie Liverpool, waangalie Arsenal ambao wamechukua ubingwa mara hii. Arsenal alichukua ubingwa licha kuwa hajafunga wale top ambao wako pale juu, alihakikisha kwamba anajaribu kulinda zile pointi zake kutokana na michezo ambayo iko mbele. Ukishakuwa unajua kwamba target yako nataka kufanya kila mchezo uwe na mahitaji katika timu, lazima ufanye majaribio mara kwa mara kwenye kikosi chako. Nikiwa na maanishaje? Kwenye kikosi ukiwa na ile first 11 yako ambayo unaona kwamba hii inanipa matokeo, hii ndio ambayo kila mchezo inahitajika kuuamua. Maana yake lazima kikosi bora sisi tunaweza tukasema kinaanzia benchi. Umeanzisha wachezaji 11, nyuma ya wachezaji hao 11 nje sabu kuna wachezaji wa aina gani ambao wanaweza kubadilisha mchezo. Kwenye mchezo mara nyingi watu ambao wanawekewa umakini ni wale ambao wako ndani ya uwanja, ambao hawajaanza hapo nje ya uwanja. Mara nyingi watu wanakuwa hawawekei umakini kwa sababu ya vitu viwili. Mara kwanza walikuwepo uwanjani ndo wanang'amua vitu, lakini walikuwepo benchi, itokee tu kama kocha ataamua kufanya sabu, kuna kitu anaweza akakileta. Sasa mara nyingi makocha, kama utawafuatilia makocha wengi, sabu zao za nje zinawalipa sana kuliko hata vile matarajio ambayo umeona. Simba wamekuja kuonesha ubora baada ya dirisha dogo kuja. Wameingiza maingizo kadhaa, Libasa Gay, Anicet Oura, ukiangalia na wakina Ismail Ture, wakina Clatous Chota Chama. Hiki ninaweza kusema kwamba ukiwa na standard ya wachezaji aina hiyo, maanake wanaweza kukupa ubingwa. Kilichowakwamisha Simba kabla ya dirisha dogo Kufika, maana yake ilikuwa hawana standard ya wachezaji hao kuamua ile michezo migumu. Ukishakuwa na wachezaji wenye quality wanakupa matokeo mazuri kwenye moment ambazo ni ngumu, maana yake kupata matokeo kila mechi ni una asilimia nyingi. Young Africans walichowini licha kuto kuanza msimu huu vibaya, walikuwa wanajua namna gani ya kumaliza mechi zao. Una wachezaji ambao wana performance bora wakina Pacome Zouzoua, una wachezaji wakina Allan Okello ambao wana uwezo wa kutumia nafasi finyu kufanya magoli. Hawa ndio tunaweza tukasema kwamba ni wale wachezaji ambao unahitaji kwenye moment ambazo ni ngumu kwa upande wako ama timu. Kuna sometime kocha unaweza kumlaumu, lakini wachezaji aliowakuta kwenye timu hawampi kile ambacho anakihitaji. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi sisi tunachokosea Ligi Kuu Tanzania Bara, wachezaji wengi kocha hatumwachia play part ya kufanya usajili. Ukishamwachia kocha afanye usajili, maana yake ana uwezo wa kuona kwamba yes, namba 10 ime delay, inahitaji namba 10 wa aina hii kutokana na mfumo wangu. Manake kuongea yote hayo, nataka nikurudishe kwenye fixture ama kwenye msimamo wa ligi kuu. Ni nani ambaye alikuwa anafanya vizuri kutokana na ubora wa kikosi chake? Young Africans alishajua mimi ubora wangu kwa sasa umedrop, ninachohitajika ni kuongea na wachezaji, ni kushinda mchezo baina ya mchezo, licha ya kujali performance, kwa sababu kwenye mechi cha kwanza tunachozingatia ni kushinda, alafu kinachofuata ni extra tu. Ukishapata ushindi, mpira mzuri, maana yake mtaenda kufanyia kazi siku zinavyozidi kwenda. Sasa hizi mechi zilizobakia, watu wanaweza kusema kwamba Young Africans tayari amekuwa bingwa, lakini kitu anachotakiwa kuzingatia kwamba wanaenda kucheza uwanja JKT Meja Isamuhyo. Mara kadhaa Young Africans uwanja huu unawapa tabu, lakini kitu ambacho naweza nikasema Yanga anatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwanza wanapata ushindi kwenye huu mchezo, ama wakipata draw lazima watakuwa bingwa. Kwa hiyo wanatakiwa kufanya kitu ambacho kilichokuwa bora, wacheze katika hali ya kurelax, kwa sababu timu ikishakuwa na pressure ya kutaka ubingwa, maana yake nyuma yako kuna mpinzani ambaye ukipoteza tu yeye akishinda, maana yake anakuwa bingwa. Umejaribu kufanya kuulinda ubingwa wako kwa muda mrefu, maana yake unataka kuandika historia mara tano mfululizo, unakuja kupoteza mechi ya mwisho na kuwa sio sawa. Wekundu wa Msimbazi kwa sasa, kwangu mimi, nafasi yao ni finyu, wanahitajika kufanya kilichokuwa bora zaidi ili msimu ujao wafanye vizuri. Kinachowakwamisha ama kinachokutukwamisha timu nyingi za Tanzania ni kushindwa kuwalinda wale wachezaji ambao wako kwenye first 11 katika msimu. Ukishakuwa unaweza kuwalinda wale wachezaji ambao wako kwenye fomu katika msimu mmoja, maana yake una uwezo wa kutengeneza kitu bora katika msimu unaokuja. Nikiwa namaanisha kwamba first 11 yako jaribu kuilinda msimu ukiisha, maana yake tafuta ambao ni sehemu ambazo zimeplay zime delay kuongeza ubora wa wachezaji. Nadhani tumeelewana kwenye hili. Kwenye swala la ubingwa, kwa msimamo wangu mimi bado bingwa mtetezi ana uwezo wa kufanya kitu ambacho kilichokuwa bora kuhakikisha anapata ubora, anapata kombe la msimu huu. Kuendelea kupata taarifa hizi kupitia channel yetu pendwa ya Anwaary TV, hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment kupata habari zote za Anwaary TV. Mimi ni Ashraf Saidi Musa kutoka hapa Anwaary TV, tukutane siku nyingine kupata habari za kimichezo na habari nyingine.